Niko poa.
Umeshiba supu?
Nimeshiba supu for sure. My day was very amazing today, I can say. Ni mara chache vitu kama hivi kula kwa umma, kujumuika pamoja ukala na wenzako, unajua ni amanga ya peace ya upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo today I'm very happy seeing my younger fellows, we are eating together, we are taking soup together. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sana.
Hii kitu wanaweza Yanga peke yao.
Wanaweza Yanga peke yao kwa sababu wengine hata wanaga ofisi, utawaona wapo kwenye maduka ya Sunderland, Rampart Electronics, kwenye parking za magari. Sisi ndo tuna ofisi, unaweza ukawaita umma, njoo tufanye kitu chetu, na wakaja kama walivyoitikia leo kuja kunywa supu. Ni kitu kidogo lakini kipo kinawaumiza wengine. Hizi tano tano absa absa tulizopata ni nyingi sana, zitawauma mpaka wiki inaisha.
Kwa nini bado mpaka leo mnashangilia bao 5 wakati inabidi msonge mbele na mchezo mwingine?
Hapana, sio kwamba tushangilie, tungekuwa tushangilie, tungeshangiliaje pale ambapo wangecheza na Namungo wakapata matokeo mazuri, wakawafunga Namungo 7 on straight, tungefurahi sana. Lakini wamecheza nao, wamedraw nao. They were just playing shaka shaka in the ground instead of playing football. Kwa hiyo labda tungefurahi hapo. Lakini bado tumewacha mbali, wamedraw nao wakachukua ka point kamoja kamoja. Still we are the top of NBC. Ukiniambia leo hii kwamba hatuendi kuchukua lile kombe la NBC Premier League, utakuwa unanidanganya aisee. Bado kwa sababu naamini tulipofikia mechi ngumu zote tumeshaziacha huko, tumeshaziwafunga, wakuwafunga 5 zao, 2 zao, 3 zao. Kwa hiyo all in all we are focusing forward.
Adui yako muombe njaa. Mtani sasa hivi yuko vizuri. Unafurahia kutokana na hali aliyokuwa nayo mtani kwa sasa?
Yani mimi nafurahi, siwezi kumwombea zuri I say. Na kinachonifanya niwe na furaha zaidi ni kwamba sasa hivi hapa tumewacha mbali kwenye vilabu vya Tanzania hii. Huwezi kuniambia Yanga hakuna timu ya kuwa compared na Yanga. Yaani sasa hivi hamna kwa kweli, maana nikiangalia mimi najicompare na Mamelodi, sio Al Ahly, najicompare na Mamelodi tu peke yao sasa hivi. Kibongo bongo hamna. Hamna kabisa. No, no, nothing. Sasa Simba ni nini? Tumewafunga 5 jamani, na wana kikosi cha ajabu ajabu. Cha kutia maji tia maji, sijui wanapangiwa kikosi na wacheza, wanapangiwa kikosi sijui na kina nani. Sielewi. Yaani tia maji tia maji tu, toa huyu toa huyu. Hawaelewi, hawana first 11, squad ya first 11 hawana Simba bado. Hawajapata wachezaji wa kusema huyu ukimweka first 11 anaweza akamaliza dakika zote, hawana. Still wanajitafuta, yani wapo kwenye they are finding themselves this moment.
Kwa hiyo wanajitafuta Simba.
Wanajitafuta.
Hawana wachezaji wa kiwango.
Hawana wachezaji, yani mimi ndo nakwambia kuna timu ya kuwa compared with ni nani? Mamelodi tu peke yake.
Kuna Fabrice Luamba Ngoma, Clatous Chota Chama, Kibu Dennis Mkandaji na wengineo. Wewe
Unafikiri sasa hao wote wanaokuja Kibu Dennis anaweza kupata nani? Anamtoa nani? Anamtoa nanili huyu hapa Max Nzengeli, si kiungo yule. Anamtoa Max Nzengeli tuseme. Anamtoa Pacome. Anamtoa Aucho pale Kibu Dennis akija. Fabrice Ngoma na yeye ni kiungo. Anamtoa nani? Hawezi kupata namba in simple calculations, my dear. So it's still low. The squad of Young Africans is still low. So there is no any way you can say that Yanga is compared with any team here. Hakuna timu ya kuwa compared. Ndio maana tunafanya vitu vyetu vikubwa na tunamshukuru Engineer Hersi. Chapati 5,000 ni nyingi sana. Kama unaziweza zile kwa mwezi uone kama utazimaliza.
Kwa hiyo mtani wenu sasa hivi exactly ni nani yani?
Yaani sisi hatuna mtani sasa hivi mtani wetu ni Mamelodi Sundowns.
Masandawana.
Masandalanda. Yaani Al Ahly, kumbuka nimemwacha Al Ahly, nimemwacha Wydad, nimemwacha. Sasa hivi competition yetu ni Mamelodi tu.
Tumemwona engineer ameenda South Africa kwa Kaizer Chiefs. Tutegemee nini nyewe wana Yanga, mnategemea nini kutoka?
Good things that are coming. So expect more, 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 more good things are coming for Young Africans to give us the support to push us to the CAF Champions League. Tunaenda kukutana na Syllabus Dad. So good things are coming.
Na mnatoboa kwa Belouizdad.
Wametoka kupigwa 2 dadangu. Kwa hiyo tunatoboa, kutoboa ni lazima kwa Syllabus Dad. Tunaanzia kwao. Wewe utaona mbungi inavyopigwa, mbungi ya watu wazima, mbungi ya timu kubwa.
Na uwezekano wa kuongoza ile kundi la klabu bingwa unawezekana.
Inawezekana kama Tau anacheza mpira wa ajabu Tau, kama Modesta anacheza mambo ya ajabu, uniambie sasa kuna nini hapo? Na ni wachezaji wa halali wote hao. Sijasema wa Medeama, Medeama huko yenyewe sasa inaiogopa Yanga deep in down.
Na hapo bado hamjapata striker kamili.
Na bado Mungu wangu, kama una afu wewe ni Yanga Yanga nini? Tukipata striker basi hapo tukamweka pale, tukapata yani mwenye qualifications kama za Mayele Rese.
Niambie nini, moto unawaka, yani utakuwa uzimuki, ni kivumbi na jasho. Tunawapigisha vitete hao Al Ahly wakija au CR Belouizdad mpaka waseme yes.
Tina, asante sana.
Okay.